Msasa Online Exclusive tumekuja zetu Buza kama tulivyokuambia hapa, tunazidi kukupa series ya matukio ambayo yanaendelea ama yameshaendelea katika harusi ya Bwana Ize Kitenge ambaye ana miaka 21 afu amejichukulia jiko lenye miaka 49, anajulikana kama mwanamama Juliet, na huyu hapa pembeni, huyu ni ndugu yake Juliet. Lakini kabla yote, mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy. Karibu sana. Kwanza unakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bi Fatma, ni dada yangu na yule Bi Juliet ambaye mwanzo alikuwa anaitwa Bi Aisha, sasa hivi ameingia kwenye upande wa wenzetu. Niko yani, unajua nina furaha kiasi kwamba mpaka nashindwa ile, yani furaha imenizidi.
We, ina maana kumbe furaha kubwa kiasi hicho.
Yani nina furaha sana. Nina furaha sana.
Hongera lakini kwa kuozesha, maana sio watu wote wanaofanikisha hiki.
Asante, asante. Asante sana, nashukuru.
Ila mimi nataka uniambie kitu gani ambacho kinakupa furaha zaidi, kwani si alishawahi kuolewa huyu ama?
Alishawahi kuolewa, lakini huko nyuma unajua kuna mambo ambayo mtu anapopitia ndugu yako inakuwa ile roho inakuma, lakini huna jinsi. Kwa maana hiyo, kwa upendo niliouona kwa shemeji yangu, kwa dada yangu, yani imenifanya yani nizidi kumwambia dada yangu mfanye haraka ili mradi ndoa ipite. Yani ni upendo wa dhati alioonyesha shemeji yangu hizi.
Kwani uko nyuma, tuibie siri kidogo tu, mahusiano yake ya nyuma alikuwaje?
Ni vipigo. Ni vipigo, yani ni masemango, ni vipigo, ni migogoro kila ukicha. Yani kwa kweli yale mahusiano yalikuwa mimi mwenyewe pia sikuyapenda. Ila kwa kuwa ilikuwa ni ndoa yetu ya Kiislamu iliyofungwa kihalali, kwa hiyo tukawa tunasubiri tu mambo mengine, taratibu zingine ziendelee, na zilipoendelea basi tunashukuru Mungu akaja kuwakutanisha yeye na Bwana Izi. Tunamshukuru Mungu mpaka leo limekuwa.
Kwa hiyo uko nyuma kwenye mahusiano yake ya nyuma ama kwenye ndoa yake ya kwanza alikuwa akipigwa sana hadi ndugu mkawa hampendi.
Yani mpaka tulikuwa tunachukia, tunaingilia. Lakini sasa unajua sheria yetu sisi wa upande wa pili wa Islamu, huwezi ukarudi nyumbani mpaka ukabidhiwe kitu kinachoita talaka. Na bwana alikuwa hataki kutoa talaka. Lakini mateso kwa ndugu yetu yanaendelea, vipigo. Kwa hiyo hata alipokuja kuamua yule shemeji kumpa talaka yake, basi tulishukuru.
Vipi sasa alivyokutana na Bwana Ize Kitenge, vipi hujaona kaa dogodogo center hivi?
Yani kifupi ilinishtua kidogo, ilinishtua, lakini sasa wanasema mapenzi hayachagui umri, mapenzi hayachagui kabila. Mungu katuhusia tuoane, tusizini, tuoane, tuishi, tuzae na watoto. Hilo halina mushkeli katika umri, japo linaleta maswali, watu wengi, yani watu wengi wamekuwa na maswali, si unaona mpaka ndugu wengine wamekomandi, yani imekuwa tu tafulani, lakini kwa Mungu nimehalalishwa.
Mimi nataka uniambie kwa nini ndugu anaonekana kama hawajaridhia hichi kitendo cha bibi Juliet kufunga ndoa.
Yani unajua sisi Waislamu, mtoto anapotoka kwenye dini yake akaingia upande wa pili, yani wazazi wanakuwa wana command sana. Yani wanakuwa ile hawataki hata kusikia. Lakini sasa tunarudi kwa upande wa Mungu, watoto wanapopendana hata kama haijalishi ni upande gani, wapeni ridhaa wapate kuoana, tofauti na ile kuzini, ile inakuwa ni dhambi.
Wewe unazungumzia kwenye dini, lakini pia inasemekana kama wazazi wakiangalia gap ya age wanaona hapana kabisa, sisi hatuwezi kumuozesha mwanetu.
Hilo kwangu mimi halina nini, kwa sababu hata mtume wetu alimwambia Khadija akiwa mtume ana umri mdogo, Bi Khadija ana umri mkubwa. Kwa hilo la umri mimi sikuliona kama lina market. Mimi naangalia upendo dadangu anaopata kiasi kwamba sasa hivi ametulia, anafanya mambo yake, anaongozwa, anaonyeshwa njia, yani tupite huku, tupite huku, tupite huku, yani mpaka hapa ilipofikia kweli.
Kwani upendo huo upi uliouona wewe?
Yani ni unajua mtu akipendwa kiasi kwamba mpaka popote anapokaa anajikuta kama vile muda wote anataka asimulie watu kwamba mimi jamani napendwa, eh?
Wewe bwana
Umeona, eh? Yani kiasi kwamba unajikuta muda wote tukikutana na shemeji ni amani, ni furaha, yani tunawaombea Mungu furaha iendelee sana sana kwa kweli.
anampetipeti.
Yani tuseme ule ukweli, akikutana mtu wa age akakutana na huyu wa chini, kuna upendo mkali sana.
Sio kwamba kijana yupo kazini kwa anataka kuhakikisha kibarua chake akioti nyasi.
Hapana, hapana, hayupo hivyo kama vijana wengine, hayupo hivyo, yeye hayupo hivyo.
Yeye amekuja kwa upendo wa dhati kwa dada yangu Juliet.
Ila dadako ana maisha mazuri kidogo, kipesa ipo vizuri.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah yuko vizuri. Yeye ni designer wa kushona nguo za kila aina, za wanaume, za wanawake. Mimi mwenyewe mdogo wake hapa ninayezungumza ni vile vile designer wa saruni, makeup artist, kila kitu.
Watu wanasema Ize bwana amefuata mseleleko hapo.
Hapana, hapana, kwa sababu naye mwenyewe pia ana shughuli zake, ana biashara zake. Katika kinachofaa kwamba bwana hapa kuna percent imepatikana, wanakaa pamoja, wanayapanga pamoja, wanajenga pamoja mpaka leo walipofikia, kwa sababu mahusiano wameanza ni muda. Mpaka leo walipoamua kufunga ndoa, mimi nikasema niko pamoja na nyinyi.
Ila ndugu wachache, si kwa wanaume wala si kwa upande wa kike.
Kweli kweli, kutokana si yani wamepaniki, si unajua ndugu, lakini ndugu tutaenda tutakaa nao chini, tutazungumza nao, yatakwisha. Si unajua familia, kutapoa, tutaongea nao, yataisha tu.
Nasikia watoto wanaona aibu, watoto wa Bi Aisha.
Yani hapana, yani unajua, si unajua watoto yani wanasikiliza maneno ya watu wanaozungumza, na wale ni watoto. Lakini atakwenda, tutaweka sawa. Tutaweka sawa na watamzoea, yule ni baba yao, watamzoea.
Wewe unahisi kwa nini watoto wagumu kukubali hali halisi hapa katikati?
Unajua watoto wana jambo moja. Unajua mtoto kama mtoto akishaondoka baba yake, yule kumkubali yule baba anayekuja inakuwa ni ngumu. Yaani ni ngumu, ina maana pale unakuwa mzazi na kazi ya ziada, kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, mpaka leo niko na huyu. Sikupenda mwanangu iwe hivi, lakini kutokana na baba yako tumeshindwana hivi na hivi, basi mwanangu naomba uridhie. Yaani ni unazungumza naye,
Sio kwa sababu wanamuona kama Ize, mbona kama mimi tu, afu anamuoaje mama?
yaani ndo baba yake. Yaani ndo baba yake, atakuja atazoea. Atakuja atazoea.
Na ndugu mmepitisha.
Hasa mimi mdogo wake nimepitisha, nina furaha sana. Nina furaha, yani nina furaha kupita kiasi.
Wape neno la baraka basi katika ndoa yao mpya.
Yaani nawaombea kwa Mungu, nawaombea kwa Mungu, Mungu awaweke miaka mingi, awape kizazi chema, wadumu katika mapenzi yao. Hata wale waliokuwa wanasema hizi amekuja kuchuna, wapatwe na aibu.
Ila wewe mwenyewe binafsi kimoyomoyo akikuoni kwamba bwana asijakazipurusa huyu.
Amna, amna, yani namwamini. Kwa kweli namwamini shemeji yangu, hajaja kwa hilo. Hajaja kwa hilo, amekuja kwa mapenzi ya dhati.
Kama ndugu amekubali, nyie akina nani mgome, na sisi kama Msasa Online tumekubali. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy. Hii hapa ni Msasa Online exclusive ambapo tupo zetu maeneo ya Buza hapa. Tumekuja kuangalia harusi ya Bwana Ize Kitenge pamoja na mwanamama Juliet. Kumbuka wanatofautiana umri wa miaka 28. Mmoja ana miaka 21, mwingine ana miaka 49. Kijana ndo mdogo, alafu mwanamama ni mkubwa. Ila kijana anataka kuhimili mishindo. Ngoja tuone. Enjoy Msasa Online for now.